Sawia na yangu. Karibu sasa kwenye taarifa za leo mashinani, ambapo aliyekuwa waziri wa michezo Bwana Rashid Echesa amefutwa kazi, huku waziri wa elimu Amina Mohamed kwa sasa hivi basi akisemekana kuongoza wizara ya michezo hapa nchini. Vilevile katika wizara ya elimu ni kuwa Bwana George Magoha aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya mitihani hapa nchini kwa sasa atachukua usukani katika wizara ya elimu. Kumbuka kwamba ni mageuzi katika baraza la mawaziri hapa nchini. Vilevile mpango wa kuhamisha usimamizi wa viwanja vya ndege nchini kutoka kwa halmashauri ya safari za anga nchini KAA hadi kwa shirika la ndege la Kenya Airways linazidi kuibua mijadala mikali hapa nchini. Kwa hivyo ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia. Tunaye Lofty Matambo katika studio zetu pale katikati mwa jiji ambaye atakuwa anazungumzia hili swala la mageuzi katika baraza la mawaziri na taarifa nyinginezo ambazo zinahusiana na swala hilo. Na vile vile basi tutakuwa naye Bwana Hamza Yusuf kutoka kaunti ya Garissa, ambapo basi magavana kutoka kaunti za wafugaji wanakutana katika kaunti hiyo. Kwa hivyo andamana nasi kuanzia sasa hadi tamati. Mie naitwa Nicholas Wambua. Naam, karibu mtazamaji kwa taarifa kamili, lakini kumbuka kwamba pale kwenye Twitter tunakuuliza hili swali: je, unaunga mkono mabadiliko katika baraza la mawaziri? Je, unaunga mkono katika mabadiliko pale kwenye baraza la mawaziri ambalo limeweza kufanywa siku ya leo? Unaweza tuma jibu lako kwenye @NicholasWambua_ @KTN News Kenya na vilevile hashtag ni leo mashinani. Moja kwa moja tunaanza naye Lofty Matambo katika studio zetu za pale katikati mwa jiji ambaye anaarifu kuhusiana na haya mabadiliko katika baraza la mawaziri. Lofty Matambo, hebu tufahamishe, tunapata taarifa kwamba Rashid Echesa tayari ameweza kuondolewa katika wizara ya michezo ambapo Amina Mohamed atakuwa anaingia sasa na kuongoza. Hebu tupe mabadiliko zaidi kuhusiana na swala hilo.
Na Nicholas, asante sana. Kusema kweli ni hakikisho na thibitisho kwamba Rashid Echesa amechezwa nje ya michezo. Hilo ndo tulilo nalo, na zaidi ya hapo mabadiliko makubwa ambayo kila mtu ameangalia na kuyashuhudia asubuhi ya leo tarehe 1 mwezi Machi ni ya Amina Mohamed kama walivyotaja kuondolewa katika wizara ile ya elimu na kuingizwa michezoni. Tutakuwa tunaangalia namna gani michezo ataicheza vipi. Mbali na hapo, Profesa George Magoha ambaye wasifu wake ni wasifu tajika, vile vile kupatiwa ile wizara ya elimu. Mbali na hayo, Nicholas, kabla ya kuangalia wasifu wa hawa wawili wamegonga ndipo wapi wakakosa wapi ndo kufanyiwa haya mabadiliko, manake tayari wachanganuzi mbalimbali wa masuala ya siasa na vile vile mitandaoni watu wanachonga na kuzungumza na kutoa hisia zao na kusema kwamba huenda kama mabadiliko haya ambayo hayaonekani kuwa makubwa sana ukilinganisha na mabadiliko ya awali, yanakaa ni mabadiliko kiduchu tu, huenda akawa yalikuwa yana malengo fulani ambayo Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anatarajia kuyatimiza. Angalia Nicholas, mabadiliko haya yamefanywa katika vitengo viwili, mtazamaji wetu afahamu. Kitengo cha kwanza kilikuwa ni cha mawaziri na kitengo cha pili ni cha wale makatibu wengine, makatibu wa kudumu. Ukiangalia Susan Mochache ambaye sasa hivi amepelekwa katika Wizara ya Afya kama katibu pale, alafu kuna Ali Nur Ismail ambaye amepelekwa katika ile wizara ya serikali katika mipango ya vyama vya ushirika, alafu Ibrahim Mohamed akapelekwa katika ile wizara ya maswala ya mazingira, alafu katibu mwingine ambaye ni Engineer Peter Kiplagat akapelekwa katika leba, idara ya leba, alafu Margaret Mwakima vile vile naye akapelekwa katika ile wizara ya maswala ya Afrika Mashariki. Wa mwisho ni Susan Koech ambaye amepelekwa katika kama katibu kwenye wizara ya wanyama pori. Hayo ndo mabadiliko katika wale makatibu. Lakini Nicholas, tuangalie pengine wasifu wake Rashid Echesa na ni kwa nini watu wengi watasema kwamba huenda ikawa ni ngoma ambayo ilikuwa imepigwa tayari, wachezaji ndio walikuwa wanatarajiwa kucheza siku ya leo, mmoja wao akiwa ni huyu Echesa. Ukiangalia Nicholas, ni kwamba mengi hayakuonekana. Kumbuka kwamba kijana huyu ambaye atatajwa kama mmoja wale vijana kwenye hili baraza Alijitosa kwenye ulingo wa siasa akiwa na umri wa miaka 26 katika maeneo ya Kakamega, na akatajwa na mwenyewe alikuwa anapenda kujiita kijana wa mtaani ama kijana wa vijijini, ukipenda village boy. Akasifika sana kwa kuchukua misimamo yake mikali ya kuweza kuasi eneo lake ambalo lilijulikana kama ngome ya upinzani ODM na NASA, na akajiunga na chama cha Jubilee. Nicholas, hapa ndipo alipopata sifa Bwana Echesa, na hatimaye watu wanasema aliregeshewa mkono na kupatiwa hii wizara, akisemekana kwamba ile ngome yake ambayo ni ya Jubilee, Rais Uhuru Kenyatta na vile vile naibu Rais William Ruto akamregeshea mkono kwamba atakuwa waziri wa michezo. Lakini ni mwaka mmoja sasa Nicholas, manake alipofanyiwa usaili ukipenda mahojiano ni mwaka jana Januari, Februari ndo akachukua hatamu za kuongoza wizara hii. Februari inaenda kuisha, amefutwa kazi mwaka mmoja, lakini wengi watasema hakuna cha kuonyesha ambacho amefanya, manake katika wizara ya michezo bado kuna vuta nkuvute. Kumbuka ile ahadi ambayo Jubilee waliweka ilikuwa ni ya viwanja pengine vitano. Watu wanasema angeanza kufanya kazi na kuonyesha pengine kwamba anaweza katika ile wizara. Kwa hivyo hiyo ndo hali ilivyo ambapo pengine watu wanasema imepelekea Rashid kutolewa. Kumekuwa na fununu kwamba amejitia katika siasa zaidi kuliko ilivyotarajiwa afanye kazi, na mara nyingi sana anasemekana ameonekana katika mikutano ya mwisho wa juma kwenda kule katika eneo la Kakamega na kupiga siasa. Kumbuka amekuwa katika vuta nkuvute na seneta wa Kakamega Cleophas Malala. Haya yameonekana. Lakini Nick, tukiangalia pengine kwake Amina Mohamed, kunao ambao wanahoji kwamba kusongeshwa kwake kutoka wizara moja hadi nyingine labda ni ishara kwamba amekuwa hagongi ndipo. Ingekuwa ni ule mchezo wa dati, basi angekuwa akigonga anatoa nje na bila kukosa ama akikosa kulenga lile jicho la ng'ombe yule beberu, ukipenda bull's eye kwa wale ambao wanajua mchezo wa dati. Kwa hivyo ameonekana katika wizara yake ile ya mambo ya nje, watu wakasema huenda kawa nguvu zake zilikuwa kama za maji ambazo zinapewa nguvu zaidi na mawe pale mtoni, kupitia kwa aliyekuwa katibu wake Rachel Omamo pale akiwa masuala ya nje, na sasa kupelekwa kwenye wizara ya elimu. Kumekuwa na songa mbele rudi nyuma, ukiangalia katika mtaala tuanze tuache, mtaala mpya tuendeleze tuache. Vile vile mambo kama haya yameonekana sana. Pia kumekuwa na mtafaruku shuleni, wanafunzi kugoma, shule kuchomwa nyingi hapa na pale, na wengi haya yote wanayaweka katika mabega yake Amina Mohamed. Kwa hivyo Nick, ni kusema tu kwamba haya ni baadhi ya mambo ambayo wengi waliyatarajia na tunaona iwapo katika michezo, maanake hatujajua tajriba yake. Huyu ni mwanadiplomasia Nick, katika umri wake wa zaidi ya miaka 58 tunaona kwamba amekuwa mtu wa diplomasia, kusonga nje, kupigania viti katika kuwakilisha jumuiya ya Afrika. Kumbuka katika Addis Ababa akajaribu akashindwa. Ni mwana diplomasia. Je, ataweza vipi kucheza mchezo katika hii wizara? Ni hayo ndio maswali ambayo tunajiuliza kama wanahabari, ambao vile vile wachanganuzi pia wanajiuliza siku ya leo.
Na vile vile Lofty Matambo, Bwana George Magoha ambaye alikuwa mwenyekiti katika halmashauri hii ya kusimamia masuala ya mitihani ya hapa nchini na vile vile alikuwa naibu chansela katika chuo kikuu cha Nairobi. Vile vile tunamzungumziaje je katika nafasi yake ambayo anapata kwa sasa katika Wizara ya Elimu?
Na ni tukimwangalia George Magoha tuweza sema ni mgema ambaye amewekwa pale Mangweni ambapo uki upo na amezoea kugema na kunywa pombe, manake twasema kwamba ndio eneo lake. Waswahili wanasema ana nchi yake simba na ana maji yake mamba. Sasa huyu tuweza sema ni mamba ambaye amerushwa majini, tunatarajia kwamba ataogelea. Kumbuka kwamba ukiangalia wasifu wake George Magoha ni mtaalam wa neurolojia, amesomea udaktari kule London, akafanya shahada yake ya uzamifu na uzamili, na amekuwa mwenyekiti katika bodi ya madaktari na matabibu wa meno. Vile vile amekuwa mwenyekiti wa na amekuwa katika kamisheni ukipenda ile tume ya kuangalia elimu ya juu katika vyuo vikuu. Vile vile amekuwa pia mwenyekiti wa mabaraza mbalimbali ya kusimamia vyuo vikuu barani Afrika. Wasifu wake wa mwisho mwisho kabisa ambao pia ndo umempatia labda sifa za kumfanya awe waziri wa elimu ni kuwa mwenyekiti kutoka mwaka 2009 hadi sasa katika ile sehemu ya baraza la kusimamia mitihani nchini KNEC. Na Nick, tuweza sema kwamba kama atapongezwa Rais Uhuru Kenyatta kwa uteuzi ambao labda utakuwa ni wa ufaafu katika wizara moja muhimu sana nchini Kenya Ni uteuzi wake Profesa George Magoha ambaye anaingia pale, na utaangalia katika hii miaka ya hivi karibuni, mwisho mwisho amefanya kazi nzuri sana na waziri huyu ambaye mwanzo alikuwa ni waziri wa elimu, alafu baadaye akapelekwa katika masuala ya usalama wa ndani. Namzungumzia daktari, jina lake linanipotea huyu daktari ambaye amekuwa pale akifanya kazi vizuri kabisa naye Nick, sijui yuala mamba ama yuala papa pale alipo, jina lanipotea kidogo, lakini amefanya kazi naye vizuri kabisa na kuhakikisha kwamba mitihani inafanywa wakati ufao, matokeo yanatoka wakati ufao. Mwaka huu ambayo umepita alipotangaza Daktari Fred Matiang'i, jina limekuja sasa Nick. Tuliona kwamba mtihani ulifanywa kwa wakati ufao na udanganyifu pia ukarekodiwa katika kiwango cha chini kabisa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba wasifu huu atakuwa na kwenda nao, na ijapo wengi wanafikiria pengine labda alifanya taaluma pengine ya ualimu na akafanya pengine shahada yake ya uzamifu na uzamili katika ualimu, hamna. Taaluma yake ni ya udaktari, uniorolojia, lakini inaonekana elimu amezama sana. Kumbuka vile vile alikuwa vice ama chancellor pale katika chuo kikuu cha Nairobi na anajua sana haya masuala. Kwa hivyo tunatarajia kwamba Nick atakuwa mmoja ambaye atakuwa nafaa sana katika hii wizara na tutaona kwamba matokeo yatakuwa mazuri sana. Vile vile kitu kimoja, Nick, cha kutaja kuhusiana na Magoha ni kwamba hajazama katika siasa. Hatujamuona katika ulingo wote wa siasa, mrengo wote wa siasa, tofauti na mawaziri wengine ambapo kumbuka walipoingia katika hatamu zao mwaka 2013, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuwa wameapa kwamba hawatateua mawaziri ambao wana mirengo ya kisiasa, historia za kisiasa, watachukua mawaziri ambao ni wachapakazi na wana ujuzi katika taaluma zao mbalimbali. Kwa hivyo huu ni mfano mzuri ambao Rais Uhuru Kenyatta ameonyesha katika kumteua George Magoha kushikilia ile wizara ya elimu. Nick.
Naam, asante sana Lofty Matambo kwa ufafanuzi wa kina na murwa kabisa kuhusiana na hiyo taarifa, ambapo basi Bwana Rashid Echesa sasa hivi, Lofty, kama anavyosema ni kwamba amechezwa nje ya wizara ya michezo. Tutaona basi ni vipi pengine ambavyo Amina Mohamed ataweza kucheza mchezo wake ndani ya wizara hiyo ya michezo kuanzia sasa. Hiyo ni taarifa ambayo tunazidi kuipa kipaumbele. Kumbuka kwamba mwanahabari wetu William Lusige atakuwa kule atokako Bwana Rashid Echesa, maeneo hayo ya Mumias katika kaunti ya Kakamega, kuweza kupata hisia za wananchi wanasemaje kuhusiana na yeye kuweza kupigwa nje. Na vilevile Hamza Yusuf yuko katika kaunti ya Garissa kule akizidi kufuatizia kongamano la magavana wa kaunti za wafugaji hapa nchini, ambapo atakuwa na ripoti kuhusiana na kongamano hilo ambalo kwa sasa linaendelea, masuala ibuka kwenye kongamano hilo.